Kwa nini tuliombe NMB? Mwaka 2023/24 wanafunzi 812 Kisarawe wameacha shule. Hiyo ni wilaya tu 812. Sasa kama tunajenga majengo wanafunzi hawasomi. Sasa na wao walimu nao wana changamoto zao. Unasikia DC nyumba inavuja, DC mabati yamechakaa, na huku naona Kisarawe ndo wilaya kongwe kwa kanda ya mashariki, imeanzishwa miaka zaidi ya 80. Kwa hiyo hata kadri shule hizi 132 Mheshimiwa Rais analeta pesa hazitoshi. Na unajua kama sisi tumepata bilioni 3, wilaya nyingine imekuwaje? Na tuna wilaya zaidi ya 160 na kitu hadi mashauri 185. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa, na sisi Kisarawe tumesema wazazi wazaane. Kwa sababu gani? Mwanafunzi anasomeshwa kutoka chekechea mpaka kidato cha 6. Sasa mzazi tunachofanya sasa wakipata mashamba wakalima, kazi yake inakuwa ni kununua viatu, uniform na madaftari basi. Na kwa uongozi wa Mheshimiwa Rais tunakoelekea, itafikia sehemu ukasikia wanafunzi wanapewa madaftari huko huko tunakoelekea, kwa sababu tukishamaliza miradi ya kimkakati mikubwa ambayo inachukua pesa na turn up ya TRA tunayoenda nayo, kama tunakusanya ndani ya miezi 6 trilioni 13, tukimaliza miradi mikubwa ina maana tutakuwa na mzigo wa kutosha. Sasa hayo ni mawazo ya sisi watu wafupi, huwa tunawaza haraka haraka, ndo akili yangu sasa inavyowaza. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana NMB. NMB ni moja ya benki tajiri Afrika Mashariki. Sisemi hivyo kwa sababu wanasema atasemaje yuko karibu na NMB. Mimi huwa nasema ukweli, ndio hivyo. Kama mngekuwa mna mzigo ningesema mna mzigo, lakini mzigo mnao, na ukiwa na mzigo ni jambo jingine. Mzigo unautumiaje? Watu wajue utajiri wako. NMB mnafanya kazi kubwa sana nzuri Tanzania bara na visiwani, mnagusa maisha ya wananchi, na ndiyo maana nyie mnafika vijijini, mpo na miongoni mwa vipaumbele vya serikali ya awamu ya sita, elimu ni kimojawapo. Mheshimiwa Rais anapenda sana watu wake wasome, na ameona kitu pekee cha kumkomboa Mtanzania ni elimu. Ukishapata elimu, basi haya mambo mengine yanaenda. Ukipata elimu unaweza ukawa hata dalali tu mzuri mwenye viwango, sio madalali wale matapeli, maisha yanaenda. Ukipata elimu unaweza ukafanya biashara. Ukipata elimu tayari ni ufundi, stadi za maisha unafanya. Kwa hiyo mimi nikuwashukuruni sana NMB. Kisarawe hapa na Pwani kwa ujumla, elimu iko chini sana.